So ladies and gentlemen, of course, the elephant in the house, the elephant in the room, like the main thing that is going to happen today here at Bamburi, here at Club Samba, of course, is none other than Mr. Chris Embarambamba here performing. So tungeanza tuna introduction. Yani Chris ni nani?
Chris ni msanii anayependwa kwa sasa. Najulikana kama Embarambamba. The best gospel artist people have nowadays from Kenya, Nairobi.
The best gospel artist. And of course, hapa Mombasa watu wanakupenda sana. Umepataje hiyo mapokezi hapa Mombasa?
Nimekuja kuambia watu wa subscribe my channel Chris Embarambamba, ndio wataniinua kama msanii.
Lakini hata kabla tuende kuambia wa subscribe kwa your channel, ukiangalia hii venue leo hapa hivi, unaona inaweza kutosha kudance leo?
Hii ni naona hii. Hii ni kubwa.
Umeona places ya kutosha ya kudance hapa leo?
Lakini ikikuwa kama ni matope ilikuwa hapa, hii ni ndogo. Lakini ikikuwa mahali kwa faranda, hii iko sawa.
Oh, kwa hivyo tukuwekee matope ama uko tu sawa hapa leo?
Ikiingia kwa matope nataka press kubwa.
Oh, ukiwa na matope nataka place kubwa. Like wewe umeonaje like since uanze hii kitu ya gospel, like umeonaje mapokezi ya watu? Wacha hata Mombasa, just the whole country.
Watu wananipenda. Kitu ya maana leo unajua msanii ukipendwa tunataka kuona action. Ukipendwa lazima watu leo, kwa sababu hakuna kuuza CD, hakuna kuuza compact. Leo kitu ya maana tunaendelea kuambia Wakenya wa subscribe. Hiyo peke yake tu.
Alafu wa support msanii.
Wa support talent.
Na we ni msanii wa gospel, like hauoni kama italeta shida kidogo kuja kuperform kwa club because this is a club?
Hawa ni wala hawaelewi Biblia. Ukiona mtu akiongea kibayuka bayuka eti msanii wa gospel ya wasienda kwa club, hawa sio saitani. Hawa wanataka neno wahubiriwe waokoke. Na tena hawa ni ile masaposa makubwa. Kwa hivyo ukiona mtu akisema eti mtu wa gospel ya wasienda kuperform kwingine, yani tunatakiwa kwa kanisa. Hata Yesu alikaa katikati ya maraya wakati alikuja kuhubiri. Kwa hivyo msanii akienda kwa klabu sio mbaya. Hiyo ni anafanya kazi ya Mungu kila mahali, kwa sababu Biblia inasema penda kila mtu. Love your neighbor, you love yourself. Yeah.
Na hata wanasema unaenda kwa hospitali kama wewe ni mgonjwa, sio?
Mgonjwa ndiye anatafuta daktari, sio daktari anatafuta mgonjwa.
Kwa hivyo hapo umekuja kutafuta wagonjwa kwa hapa. Na ndio wengi. Na umekuja na watu wako, labda ungewa introduce tu tuambie hao ni akina nani umetembea nao, labda tuanzie kwa huyu hapa.
Huyu wacha kuambie machina.
Unaitwa nani?
Hey, majina yangu naitwa Dennis Makori, msanii kutoka Kisii.
Kutoka Kisii kwenyewe.
Lakini jina langu la utani la usanii najulikana kama Waya Moja.
Waya moja.
Waya Moja.
We na Chris ni wapi na wapi? Yaani umetoana wapi na Chris?
Sisi sote tunatoka Kisii. Lakini huyu anatoka jimbo la Nyamira, mimi natoka jimbo la Kisii, huko Suneka.
Okay. Kwa hivyo kwa hii industry yenu ya kudance nyote mna dance pamoja.
Yes, tunabasi pamoja. Msanii Embarambamba alianza kama msanii wa kucheza vituko vituko kama ile kucheza ong'eng'o. Sasa na mimi akaniita, nikawa namchezea. Ndio tulikutana hivyo.
Okay, labda tu swali la mwisho Chris. Tuna expect nini ukiingia pale kwa stage leo? Unajua kila time ukiingia kwa stage ni moto. Leo tuna expect nini hapa?
Leo kwa sababu hii ni pwani. Unaona watu wanaongoja ni wanono. Unaenda pole pole. Ukiona watu ni wembamba unaenda na spidi.
Hebu rudia, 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 rudia. Ati
Kwa sababu hapa Mombasa wale watu wa mafans waniongoja ni wanono. Unaenda pole pole. Lakini ukiona kama mimi watu wananiongoja kama mimi ni sarakasi. Wewe ni sarakasi.
kwa hivyo tunaweza zikwenda hapa leo.
Leo unaenda kama ile vile wako pole pole tu.
Hapo juzi juzi kulikuwa na vitu mingi zilikuwa zinasema about what happened kwa stage. Labda ku clear the airwaves. What really happened?
Naambia Wakenya kama wale walituma ile clip ya wakati nilikuwa kwa stage. Wakati unasika kamera, usisike kwa nia mbaya, kwa sababu kama ile clip alisika aseme nimesupport Embarambamba na 20,000 ama 50,000, angeinua msanii. Lakini kusambaza clip tena ya kuchochea, hiyo ni mbaya. Kwa hivyo nawaambia Wakenya, mimi hata ukinisika clip siogopi, kwa sababu niko ndani ya Mungu.
Wewe ukisambaza hiyo clip uko na nia mbaya. Lakini kitu ya maana ndio nasema support talent, support msanii. Ukiona msanii yoyote, kama unaona kama nyinyi mkisupportiwa mtaenda mbali. Wakenya wakisupport talent wataenda mbali. God bless you, God bless Kenya.
Asante sana Chris. Hawezi tuonyesha ka dance style kamoja tu.
Leo kwa sababu nataka kuongoza stage, nitaweza kuwadansia hata kesho.
Yaani utulie. Hata kesho.
Haya.
Unatoka Mombasa lini?
Mombasa natoka kesho kutwa.
Okay.
Lazima nionane na Joho kwanza.
Okay.
Joho anataka kusupport talent. Alafu nionane na yule mama anaitwa, yule mama wa sijui huyu mama anaitwaje? Sijui ni mchumbe ama mseneta.
Aisha Juma.
Aisha Juma. Tutaonana yeye alafu nikielekea Kisii. Wawa. Unajua kuna wimbo nalia wanipeleke kwa Ruto. Sasa Aisha Juma tukiongea na yeye aambie debut. Huyu ni msanii anatakiwa asaponswe. Hiyo tunaenda direct. Unajua Aisha Juma Ruto anampenda sana. Hiyo ni direct swap it.
Aisha Juma na Ruto wako hivi karibu.
Wawa.
Najua imekuingia kwa damu kidogo, hizi ni za Nyanza Nyanza huko.
Kila mahali nimezunguka Kenya hii, masere mbalimbali, sio hii ya kwanza ama ile ya Nairobi. Nimezunguka Kenya hii. I think next week natoka chini nitaenda Tanzania.
Sasa nataka kuanza kwenda East Africa.
Nilianza kwenda Tanzania, ngarudi Kenya. Alafu ngawika. Na tena nitamalizia Tanzania na Uganda.
Okay, asante sana Chris kwa kutupea this time before you perform, tupige story na wewe moja hapa na pale. Na nakuombea mazuri.
Wapendwa, kitu ya maana mimi nataka kuomba kwa Kenya na mafans. Ukiona msanii mahali popote, hata hii inaitwa African Celebs, wasapoti. Wasapoti watainuka kwa nchi nyingine na nyingine. Watakuwa na microphone nyingi, ma kamera nyingi. Na Embarambamba wakati mnaona kwa YouTube yangu channel inalilia kila kitu, support msanii, support talent. God bless African Celebs and God bless Embarambamba na mafans. God bless you. Wawa. Ukitaka kujua kama ni Embarambamba, ukitaka uinuliwe sana, bend this way, this way. Ukitaka uende mbali, bend this way, this way, bend that way, that way, bend this way. Wawa. Embala wisho, embara success.